Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku hii ya leo ya kupanda miti inatuambia misitu ni uchumi endelevu, tuhifadhi kwa maendeleo ya taifa. Dhamira ya rais wetu ni kutaka kuiona Tanzania yenye mazingira safi, salama na yenye tija kwa vizazi vya leo na vizazi vijavyo. Nikupongeze mkurugenzi na mstahiki meya na waheshimiwa madiwani kwa kutenga bilioni 1.9. Ni kutafsiri kwa vitendo maagizo ya viongozi wetu hawa wakubwa ya kuhifadhi mazingira, kuhakikisha ile dhamira ya kila halmashauri kwenda kupanda miti milioni 1.500 inatimia.
Kwa mwaka wa fedha uliopita miti zaidi ya 800,000 tumeipanda na maeneo mengi umeshuhudia na umeshiriki katika upandaji wa miti. Lakini inaonyesha mshikamano wa baraza la madiwani ambalo linaongozwa na mstahiki meya ndugu yetu Nurdin Bilal na wajumbe wa baraza na kamati zake zote, ambao mara zote wameendelea kuweka msisitizo kwenye eneo la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Na kwa msingi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka wa fedha ambao unaanza kwa maana ya mwaka 26/27, mstahiki meya na baraza lake la madiwani na kamati zake tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 900 kwenye eneo hili la mazingira. Na ndio uone kwamba baraza hili la kwako, baraza hili la mstahiki meya, kipaumbele chake kwenye mazingira ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vyetu vyote.
Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam lazima tuwe na notion hiyo kwamba umuhimu wa kupanda miti, lazima tupande. Lakini tunapopanda miti tunapanda na matumaini. Hebu wote tuseme, tunapopanda miti tunapanda Tunapopanda miti tunapanda Maana yake unapokata mti, matumaini yetu ya maisha yetu pia nayo unakata.
na matumaini. na matumaini.
Ndugu mgeni rasmi, nikuhakikishie nikiwa meya, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, naahidi kuwa tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali halmashauri yetu ya jiji kuhakikisha tunasimama na tunaupa kipaumbele. Amesema hapa mkurugenzi wangu, zaidi ya bilioni 1 na milioni 900 halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumetenga kuhakikisha kwamba tunasapoti juhudi zote, na sio juhudi zetu pekee yetu, juhudi ya kiongozi wetu wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa maana sisi tunavyo implement huku chini ni maono yake na dira ya rais wetu.